Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Jamani yaani elimu yako wewe sijui degree ili ndugu yangu utaishia kuliona tu. Tena hata kulisogelea utaogopa hivi. Hivi utasogogopa. Lakini sasa sisi wenzetu wenye la sababi hela mafuta hii hapa tunalichezea. Sasa utajua mwenyewe uchague elimu au hela. Mimi nasema jamani, kuanzia leo wale wote ambao mlikuwa mkisoma kwenye debate zenu, oh, money is better than education, education is better than money. Jamani, pesa ndo baba lao, inabidi tu kaeni mmalize tofauti na hela. Hela ndo yenyewe, hela mpaka viatu vinachoka ili sahau kabisa. Yani wewe sahau kuhusu elimu yako, hamna ili utaishia kuliona. Dale, mimi naenda.
Waligani mtazamaji wa BinaTv na Mino TV, ni siku nyingine njema tumemtembelea tajiri Issa Tambuu kwenye godown lake ambalo limejaza magari ya kifahari mengi sana. Sababu ya kumtafuta ni kwamba sasa hivi kuna clip ambayo inaenda viral sana mtandaoni ya kwake tajiri ambayo inawahusu wasomi au watu wenye madegree. So tumeona tusiishie tu kuiona ile clip, tuje kwanza kuzungumza naye tujue nini ilikuwa nia na dhumuni lake na amepokeaje comment ambazo zinaonekana kwenye hiyo video, kwa sababu ina zaidi ya comment 1000, ina zaidi ya watu ambao wametazama zaidi ya 10,000, na nimeona mtu kama Mwijaku yupo miongoni mwa watu wenye madegree ambao wameona video yako. Brother Issa, vipi?
Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh kama kaa.
Oh, mazuri.
Uko poa?
Safi, karibuni sana Tambuu Motors.
Asante, asante, asante.
Niambie.
Unaenda viral kwelikweli Instagram.
Kwanza mimi nashukuru imekuwa ni mtu ambaye nikiweka yani jambo langu linakuwa linapata mapokeo makubwa sana. Ndio nafarijika sana sana. Nafurahi sana sana ya.
Okay. Nadhani labda mtazamaji hajaelewa ipi point hasa ambayo tunaizungumzia. Bwana, ni jana tu sijui juzi. Brother Tajiri Issa alishare video kwenye Instagram ambayo anaelezea kwamba maisha yake ambayo yuko nayo sasa hivi wale watu wenye madegree hawawezi kuyafikia, huku akichezea magari. Hivi pale zilikuwa aina kama ngapi za magari ya kifahari?
Pale bwana kuna aina kama 4 5 karibia. Kuna Lexus, kuna Defender, kuna Hilux, kuna LC.
Alafu ulikuwa na kibunda cha fedha mkononi. Ukawa wanasema haya maisha watu wenye madegree wanaishia tu kuyasikia, hawawezi kuyafikia. Watu wengine wanasema kwamba umeamua kuungana sasa moja kwa moja na kijana wako Dotto Magari.
Ngoja mimi niweke sawa. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kwanza utani sana. Ukiachalia, yani ukiachana mambo mengine, kimaisha ya kawaida mimi napenda utani sana. Napenda sana kufurahi, napenda tu tunacheka, napenda hata ukiangalia caption yangu mimi ni ile yote ambayo imeelezea, unaona kabisa mtu amemaanisha ni utani, cha kwanza. Lakini cha pili, niliweka gari nikasema jamani, elimu yako na elimu ya wewe mwenye degree gari sahau kabisa. Unaelewa? Lakini sikumaanisha kama nawadharau. Nimeweka challenge tu kwamba ukiwa na elimu ya degree kwa mishahara yetu ambayo tunajua milioni 3, milioni 4, milioni 5, kufikisha milioni 500 labda 600 kununua gari ni kitu kigumu sana. Umeelewa? Lakini msomi huyu mtu ambaye hajasoma kabisa ana kaelimu kake kadogo. Yeye mzee wa Mission Town tukatengeneza hichi mara kakiuza, sio kafanya, unajua mjanja mjanja yule, lakini kapata kitu ambacho ni kizuri. Akatengeneza labda product yake imemzalisha milioni 100, yani kapata pesa kwa muda mfupi, ameweza kununua gari la milioni 800. Unaona? Kwa hiyo nikasema wewe mwenye degree hapo sahau kabisa. Lakini sijamaanisha kwamba nadharau watu wenye degree, hapana.
Lakini wameonyesha hasira kweli kweli.
Hiyo ni kawaida kwa sababu unajua unapotoa mawazo yako kuna hasi na chanya, ni kawaida. Lakini mimi nataka niwaweke sawa. Mimi sijazungumza kumaanisha na dharau degree au nadharau kusoma. Kusoma ni kitu muhimu, lazima usome mtu yoyote. Na hii hata sheria zetu za dini tu. Mtume aliambiwa iqra, yani ya Muhammad iqra. Umeelewa? Yani mtume soma, kitu cha kwanza kwa lazima mtu ujue usome. Lazima usome kwanza ufahamu kitu. Kwa hiyo kusoma ni kitu kizuri. Na hata ukisoma unafanya mambo yako kisomi zaidi. Umeshanielewa? Mimi mwenyewe leo ukiniuliza Issa, kitu Gani unaona ulimisi? Nitakwambia sikusoma kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu vinahitaji niwe na elimu sana. Kwa hiyo inabidi nimtafute mtu nimpige niombe ushauri. Bwana hapa ni nini? Lakini ningekuwa na elimu yangu vingenisaidia, ningeweza kuvimaliza mwenyewe. Kwa maana kuelewa, kwa kitu muhimu sana lazima tusome. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Achana na mitandao mingine ni mambo ya utani, content na nini, lakini lazima mtu asome, na elimu ni kitu kizuri sana kwa sababu amba mwenye elimu ya degree, diploma na nini hawezi kuwa sana mtu ambaye kama kina sisi hatujasoma. Mimi nitakuzidi tuwezo labda kifedha, lakini utanizidi maarifa makubwa kichwani. Umeelewa? Lakini na mwisho wa siku serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiwekeza kwenye elimu mabilioni ya fedha, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wizara ya elimu ni wizara ambayo inapewa kipaumbele sana. Tumejengewa mashule mazuri, lakini mandhari tu mazuri ya kusoma, watoto tunasoma bila shida yoyote kuanzia primary mpaka chuoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji kusapotiwa sana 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 sana. Kwa haya mambo mengine mtandaoni ni kufurahisha tu genge, mtu usije ukayabeba sasa ukaona ndo maisha halisi. Hapana, hapana. Nimepokea maoni ya watu wengi Isa, lakini mimi nataka niwaweke sawa wajue kwamba elimu ni kitu muhimu sana sana kuliko chochote kile. Lazima mtu usome mwisho wa siku, lakini usisome ukatarajia kuna kuajiriwa. Soma ufate ujuzi ukiajiriwa, lakini jitahidi sasa katika ajira yako ufanye kitu kizuri zaidi. Umeelewa?
Naona miongoni mwa watu ambao walitoa comment kama nilivyokueleza hapo awali ni Mwijaku. Mwijaku mara nyingi sio mtu wa kuchukulia vitu vidogo vidogo, mara nyingi anachukuliaga mambo kwa serious zaidi. Hivi hajakupigia simu kweli kabla hajaweka ile comment?
Hajanipigia, nadhani nikasafiri, lakini Mwemba ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye mtu wa karibu, unajua tunapigiana, tunataniana, tunafanya, anapenda sana kucomment kwenye kila post yangu na wewe post. Kwa hiyo usishangae, lakini alitoa mawazo, ni msomi kakaangu. Akaniambia mbona tuandama si wasomi Issa, tuheshimu. Kwa hiyo mimi nadhani hili nimeliweka sawa, watu wameelewa. Mwisho wa siku kila mtu anatakiwa asome, lakini mwisho wa siku sasa watu wanashindwa kuelewa. Pamoja unaweza kuwa una elimu kubwa, sawa? Usiwe na chochote, lakini mwenye elimu ndogo akawa na chochote. Hiyo haimaanishi kwamba eti mwenye elimu hauna chochote hujui. Hapana. Mwisho wa siku anaogaa hizi riziki zozote ni Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Mwisho wa siku anaogaa hizi riziki ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usisikitike kwa sababu umepata. Pengine Mwenyezi, usisikitike kwa sababu umekosa. Pengine Mwenyezi Mungu ana mipango mikubwa zaidi na wewe. Kwa hiyo usisikitike kwa sababu una elimu lakini umekosa. Mwenyezi Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Na wala wewe uliopata ambao hauna elimu usijifanye kama umepata kwa ujuzi wako. Zote ni kadari za Mwenyezi Mungu.
Okay. Lakini brother Issa wanakuambia kwenye utani sometimes kunaweza kukawepo na ukweli.
Sasa
Hapo umeweka sawa, sikatai. Lakini sasa nataka uniambie kwa experience yako, magari yale ambayo jana ulikuwa unayaonyesha kwenye ile clip, asilimia kubwa ya wamiliki ni watu wenye degree, aidha ni watu wa Mission Town.
kwa uwezo wangu, kwa fikra yangu mimi ninavyodhani. Sasa labda kama tatizo wasomi nao wana shida moja, wanamiliki vitu afu wanajificha, hawatuoneshi watu vioni bwana, watusumbua. Umenielewa sasa? Wanafanya vitu kwa usiri. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwambia naye mikia nikikutana naye ni mshikaji wangu, ukimuuliza mwambie bana form 4B. Umeelewa? Kwa hiyo watu ambao wapambanaji tu ndio watu wanamiliki mamndinga makali na nini na nini. Lakini mwisho wa siku mimi nimeweka sawa, nadhani hizi riziki za mambo haya analeta Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kana huko mtaani hauna chochote lakini bado pia usimiliki hata IST. Lakini unaweza kukuta mwenye degree anamiliki magari ya thamani. Wapo pia hata wenye madegree wanamiliki magari ya thamani kabisa. Unaona kina Lugumi kina nani. Na juzi umeona Lugumi katuonesha ufalme. Ule sasa ndio ufalme. Yaani Lugumi ana elimu kabisa yule kiboko, si ndio eh? Watangazaji jamani wa Tanzania, Lugumi si kiboko kabisa. Katuonesha. Kwa hata yeye ni mtu ambaye anaweza kumiliki magari lakini ana elimu kubwa. Kwa hiyo watu tu wanayabeba vibaya, wanayachukulia kwenye mitandao, sio wanachukulia serious. Mimi tunafanyaga tu mfurahi, msikae nyumbani huko.
Hapo ulipomzungumzia Lugumi umenikumbusha hapo. Alikuwa na kijana yake pale, kijana yake Chief Godlove. Tunamuonaga jamaa mitandaoni mara nyingi ana roll na nini na range yake na nini, anagawa mafuta. Hivi kweli kile katika maisha yake unavyomuona wewe kama Issa na ulivyo na utaalamu wa magari na watu ambao ni matajiri una connection nao, jamaa unamweka katika position gani? Ni kweli kwamba hela anayo au ni kijana ambaye bado anajitafuta?
Sasa unajua bahati mbaya bwana, mambo ya hela haya ni mpaka sasa watu wenyewe wakuone una hela au hauna. Ukitumia nguvu sana kuonyesha kama una hela, watu wataona ni uongo. Umeelewa? Afu bahati nzuri mimi sijakutana na chief, yani kwamba kukaa sijui ni hatujawahi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumwachie ndo anajua kama ana pesa sawa vizuri, Mwenyezi Mungu amjalie. Kama anadanganya atakuwa anajidanganya mwenyewe, kwa sababu kama una pesa na unadanganya tuna pesa inakusaidia nini?
Hawezi kusaidia.
Haikusaidii kitu chochote. Lakini mwisho wa siku anafanya vizuri, ana movement. Mimi ninapopenda kijana anatakiwa upambane, uoneshe jamii unaweza kufanya kitu fulani, unaweza kufanya vitu, mwisho wa siku Maisha yanakuwa mazuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Nadhani tumezungumzia hilo point. Brother, mimi nilikuwa na swali moja ambalo nasema hili linaweza likawa swali la kimiayusho, lakini sio kimiayusho kivile, kwa sababu ni swali la nadhani hata watu wanatamani sana kusikia maoni ya wengine katika hilo. Jana Zuchu na Diamond walifanya show. Ilikuwa wapi tena? Walifanya show sijui mkoa gani?
Ruangwa si wapi? Si Ruangwa si wapi? Uko Bukoba si wapi?
Ya huko. Sawa. Kwenye stage kuna kitu kilitokea pale. Diamond alimuuliza Zuchu kwenye moja ya ngoma yao, unanipenda? Ndio. Utanizalia? Zuchu kidogo akapata kigugumizi cha kujibu. Baadaye Zuchu akaja kujibu kwamba lakini na wewe unanioa lini? Sasa natamani uniambie wewe unahisi nini kifanyike ili Diamond aweze kumuoa Zuchu?
Hasa unajua mambo ya ndoa ni mtu paka mwenyewe nafsi yake itake. Yani nafsi yake iwe tayari kufunga ndoa. Nasibu Muislamu katika vitu ambavyo mtu anatakiwa aharakishiwe kufanyiwa, miongoni ikiwemo kuolewa au kuoa. Umeshanifahamu eh? Kwa mujibu wa dini ya kwake yani yeye Zuchu na Nasibu wanatakiwa waharakishane sana kuolewa na kuoana. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ukiniuliza mimi na kila sababu ya kumwambia basi anatakiwa muoe kabla hata ya kuzaa, afuate sheria ya dini. Inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Sasa wanajitumia kwa uhuru kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku wale ni watu wazima, wanajua, wamesoma dini, wanajua kitu gani kibaya, kitu kizuri, watafanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Lakini kama Issa Tambuu Mtanzania mwenzao, nini ambacho unaona? Tunasema Diamond ndo muoaji ujue. Yeye ndo anatakiwa atiwe moto ili aweze kuoa, sio Zuchu atiwe moto kuomba ndoa. Ndio maana nikakuuliza wewe, kwa experience ulionayo, unahisi nini ambacho Watanzania wamfanyie Diamond ili aweze kumuoa Zuchu?
Itabidi tumsomee dua. Tumsomee dua. Hawa sasa. Tumsomee dua. Na si watu nakupiga dua muoe dada yetu. Tumechoka bwana, umuoe.
Asante brother.
Haya, karibuni sana Tambuu Motors.
Nashukuru.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.